Tu hawa wachochezi wanasema ati ua watu. Akiua watu hataenda kwa mama yako, akimaliza kazi akienda retire atakuja kwetu Murang'a hapo, na tulikuona ukiua watu. Akiretire hataenda kwenyu, ataenda kwa watu wa kwao na walimuona akiua watu.
Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha.
Thank God, polisi moja nimeona alienda akavamiwa, yeye akaambiwa aseme one term, akasema one term.
It's about to go down.
Kitu naweza sema Kasongo alete pay bill tumchangie hiyo pesa ya 5 years atoke. Tunataka kufanya vitu zingine.
I normally tells you that mwombee polisi sana, mwombee polisi sana, sababu maisha ya polisi ni ngumu sana. Maisha ya polisi ni ngumu. Mke ako Mombasa, bwana yake ako Kisumu. Nyinyi mnaona TV nyumbani na wake zenyu, polisi yako usiku nje. Mnajifunika na mablanketi, mnaakisha moto, polisi uko nje. Mnakula vizuri, ye yuko kwa barabara, na hapo kwa barabara hakuna hata kioski anunue maji, na hata akitumwa hatapewa ati hii enda ukanunue maji. So when you pray, remember these guys ni watu kama nyinyi, ni watu kama nyinyi. Na saa hizi kipindi ni kigumu, we have to pray for the police. Kupigwa na mtu na mawe na huko na bunduki, it is not easy, but wamejaribu ku calm down. Ni vile tu hawa wachochezi wanasema ati ua watu. Akiua watu hataenda kwa mama yako, akimaliza kazi akienda retire atakuja kwetu Murang'a hapo, na tulikuona ukiua watu. Akiretire hataenda kwenyu, ataenda kwa watu wa kwao na walimuona akiua watu. So wachochezi, muache uchochezi. Hiyo ofisi umeikuta juzi tu, na we ni mtoto mdogo. Relax. Sababu mkipata hiyo ofisi mnaonaka kama nyinyi ndio mmefungua government. Ilikuwako ya Moi, Kenyatta, zinaendaga hivi tu zikija. Sasa ukipata hiyo ofisi usichukue kama Kenya ni yako peke yako.
Bunduki yako ni ya kulinda maisha, sio ya kuchukua maisha. Na mimi nataka niwahakikishie vijana.
Thank God, polisi moja nimeona alienda akavamiwa, yeye akaambiwa aseme one term, akasema one term. Yeah, hata mimi nikavamiwa nitasema one term. Yeah. Hata mimi wakija hapa nitasema one term tu. Sasa wakija hapa kuliko wavujavuja ma TV zangu, si niwaambie tu hata mi one term. Na kabla 2027 hata nyinyi mtakufiwa na watoto wenyu. Mtakufiwa hata nyinyi. See my brother, you're not my brother. Shetani. Hiyo shetani umefanya makosa. Take me where you want. You are a liar, killer.
Huyu ni mfanyikazi ya
This is the situation around town.
Gen Z! Gen Z!
Kanisani na nje. Ukiona hawa watu wote wanafanya hivyo, sio Murang'a peke yake, ni mpaka kule mpaka kule. Ni kitu kiko katika internal, in the spirit world. Kukawa na njaa mwaka kwa mwaka. Daudi akaenda akauliza Mungu. Mungu akamwambia wale walikuwako waliua watu ambao hawakuwa na hatia. Sasa inawezekana ni hawa ama inawezekana ni wale walikuweko. Usisahau ile mioyo ilikufa, kanisa zikachomwa. Mungu anasema hiyo damu bado inalia. Wale wako ujue kuvuja madhabahu. Kama hutajua kuvuja madhabahu, utaitengeneza ikue tena, ikae hapo, maana waliuawa wakati kama huo. Kile ikifika hiyo wakati watu wanauawa. Madhabahu ni hii. Huyu mtu amekuja na mke wake na hizi inhaler kwa ofisi yangu. Wakaja wakakaa chini wakasema, tunaomba tu uturuhusu tuvuje hii madhabahu. Gani? Akanielezea kwa kina mke wanatumiaga hizi, kwa kina mume wanatumia hizi. Sasa nao wakaandikiwa hizi. Sasa mama ameleta, amesema yeye hatatumia hizo. Nikamwambia mambo mengine utapitia ndio ikupatie knowledge. Nikamwelezea, ulisikia nikisema niliambiwa nikalie wheelchair, nikaambiwa na daktari niende kwa specialist nilale siku 2. Nikamwambia hapana, some of the things needs your decision. Mambo mengine inataka uamuzi wako. The knowledge you have will help you to go far. Ile knowledge uko nayo itakusaidia. Nataka nikufundishe tu, lakini sio vile ulisoma shule university. No. Nakufundisha mambo mengine ambayo hamkusoma shule, sababu shule sio kila kitu. Shule ni ABCD. Some of the things are spiritual. Na yule mtu anaweza kukufundisha ni yule ambaye anajua hiyo. Mafundisho yangu na Benny Hinn ni kama kifo na usingizi. Hajavuta bangi, hajaenda jela, hajalala nje. Sasa yeye hata akiongea ataongea tu ya Amerika. Ke Afrika tuko na Mungu mkubwa. Afrika tuko na Mungu mkubwa. Hata ukiwaona wakija hapa kukusanya watu, kwao hawana hiyo. Enda huko uone kama atapata hii watu hii every Sunday. Kwa hivyo don't, usijidharau. Mafundisho ni.